Wazi, kila mmoja anatuona. Jamani, amina. Niko hapa kuwashukuru wana Kijichi wote, wana Mbagala Kuu wote, wana Butiama wote, wana misheni wote, wana Mbagala wote, madhehebu yote. Jamani, amina. Niko hapa kushukuru serikali yetu nzuri, kuwashukuru ndugu zetu wa uhakiki, waungwana, watu wazuri wenye wanaushirika na watu wa Mungu. Jamani, amina. Sasa sikiliza, ukitaka kukata kiu, nyama choma, mishkaki, kuku paka, kuku choma, kuku geuza, njoo hapa unapata kitu roho inapenda. Jamani, amina. Jamani, makofi kwa uhakiki, makofi. Asante sana, wamebarikiwa na ndiyo maana wametushirikisha baraka zao. Tuko kwenye eneo lao. Jamani, tunamwabudu Mungu wetu aliye hai. Amina. Sasa nisiwe na maneno mengi, hebu tafuta mahali ukae muungwana kama wewe, ili usikilizege maneno ya Mwenyezi Mungu. Sawa jamani? Kwa heshima na taadhima nikuombe tena nikusumbue usimame. Nataka nimlete daktari wa moyo. Jana nilisema moyo ndio mwenye magonjwa mabaya na ya kufisha, lakini tunaye daktari ambaye anayo tiba ya magonjwa yote ya moyo. Simama hapo mahali, na wewe simama, mwambie na wewe simama, nimlete daktari. Mtumishi wa Bwana, karibu sana. Mungu akubariki sana. Nimewashukuru waimbaji wote na wengine wote, asanteni.
Jamani, Bwana Yesu na asifiwe sana. Wimbo wa mwisho tutawimba baadaye kidogo, kwa sababu na mimi tangu nizaliwe sijamuona kama Yesu. Jamani, amina watu wa Bwana. Nikihesabu 1, 2, 3, tumpigie makofi Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye hatujawahi kumpigia. 1, 2, 3, let's go. Nisaidie kumbariki jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie umebarikiwa. Naomba tuketi sasa. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutano wetu uko live kwenye television yetu Joy Gospel TV ambayo inapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam Other Channels namba 005. Hiyo ni TV kwa masaa 24. Kama hujaanza kuiona basi ukirudi nyumbani leo itafute. Ukisearch usipoiona basi fanya factory settings au mwite fundi wako wa dish atakusaidia kuhakikisha kwamba unaipata Joy Gospel TV. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wale ambao walisubscribe YouTube channel yetu leo, I mean jana, na kama hujafanya hivyo leo basi nisaidie kufanya hivyo. Muulize jirani yako umesubscribe. Hilo neno ukirudia mara 5, mimi nakwambia ya kwamba unaweza kukuta jino linang'oka. Muulize tena umesubscribe. Amen. Nichukue nafasi hii tena kumshukuru mchungaji ambaye amenipa neema ya kuwepo na kanisa lao na wazee wa kanisa. Mimi na mke wangu tunajisikia vizuri kuendelea kuwepo Kijichi. Tunatunzwa vizuri sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipekee nimshukuru MC wetu. Jamani, yuko vizuri, si ndio eh? Yuko kidiplomasia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninajua watu wachache sana wanakujaga na Biblia kwenye mikutano. Kwa hiyo kwa wale ambao mmekuja nazo, ninaomba fungua Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 10. Kuna watu huwa siwapendi kwenye mikutano. Moja, huwa sipendi wakati nahubiri watu wanaongea, wanachati. Mimi kwa kweli huwa sipendi. Sipendi kabisa. Ningetamani wakati wa mahubiri basi tu concentrate kusikia. Kwa sababu mimi nimeacha shughuli zangu Zanzibar, nimeacha familia yangu kuja hapa tushirikiane. Mkutano ni kampeni ambayo tunashirikiana. I'm telling you, mtu yeyote tukimweka hapa atahubiri. Lakini kilichofanyika, ninajua watu wameomba kabla.
Wanaendelea kuomba hata sasa. Sisi ambao tumealika watu, tukionyesha ya kwamba kile ambacho tumewaalikia tunakithamini, tunakiheshimu, na wao watafanya hivyo. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Mbili, waspendi watu wanaondokaga kabla ya mkutano haujaisha. Yaani wanajifanya wao wana haraka sana na wanatoka mbali, wakati mimi nimetoka mbali kuliko nyinyi wote hapa. Mwambie jirani yako, mtu aliyetoka mbali kuliko wote ni mhubiri. Kwa sababu sina namna ya kurudi Zanzibar hapa, lazima nipande meli ama niende na ndege. Lakini yote haya tunayafanya kwa ajili ya shauri la Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mungu, ninakuheshimu kwa ajili ya neno lako. Nanyenyekea sana. Mimi si bora, e Mungu, lakini umenipa tu neema juma hili ya kwamba nizamu nilitamke neno lako mahali hapa. Ninaomba ukalithibitishe kwa ishara na miujiza katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, na watu wote tuseme amen. Naomba unisikilize kwa dakika chache. Nawabariki wafanyabiashara ambao mnaendelea na biashara zenu, Mungu awabariki sana. Vijana wetu wa bodaboda, Mungu awabariki sana. Ndugu zetu mlioko kwenye maduka, Mungu awabariki sana. Na rafiki zetu walioko nyuma ya hili jukwaa, Mungu awabariki sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Mwanadamu akiwa na cheo angetamani sana atambuliwe na hicho cheo. Ukitaka kugombana na mtu mwenye cheo wakati wa introduction, utambulisho, sahau cheo chake. Lakini nisikilize, Yesu ni mwana wa Mungu, hilo halina mjadala. Moja, Biblia inathibitisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Isaya anatabiri miaka 700 kabla Yesu hajaja, anasema ninaona bikira akichukua mimba. Nafikiri walimcheka, inawezekana walimdhihaki. Inawezekanaje bikira ambaye asiyejua mume akawa na mtoto? Miaka ikaendelea sana, Isaya akawa mtu mzima. Inawezekana alipokuwa kitandani walikwenda na kumuuliza Isaya, bado unaamini ya kwamba bikira atachukua mimba? Isaya, ninaamini. Akasema, bado ninaamini kwa sababu nalilipokea kutoka kwa Bwana. Isaya akafa, wakamzika. Miaka ikaendelea sana. Miaka 700 baadaye, Bikira Mariamu akiwa kwenye mji wa Bethlehemu akatokewa na malaika. Malaika akamwambia, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Biblia inasema Mariamu akasituka, akasema hii ni salamu ya namna gani? Lakini malaika akaendelea akasema, utachukua mimba nawe utazaa, na kile utakachozaa ni kitakatifu, kitaitwa mwana wa Mungu, ili litimie neno alilolitabiri nabii Isaya miaka 700 kabla. Yesu ni mwana wa Mungu. Maandiko yanathibitisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Lakini nisikilize, maisha yake yanathibitisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wanadamu wote tumeshindwa hapa na pale, lakini ni Yesu pekee aliyeweza kusimama mbele ya watu akasema, kama kuna jambo lolote baya, mtu yoyote anishuhudie.
Hakuna mwenye ujasiri hapa wa kusimama na kusema kama kuna mtu yoyote ananishuhudia jema, ananishuhudia baya, asimame. Lakini Yesu akasimama akasema, kama kuna mtu yoyote ananishuhudia jambo lolote aseme. Nisikilize, marafiki zake waliotembea naye miaka mitatu masaa 24 wanashuhudia, wanasema yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Inawezekana hao ni marafiki zake, lakini sikiliza maoni ya maadui zake, watu waliomchukia walipompeleka kwa Pontio Pilato, Pilato akawauliza amekosa nini? Hawakuwa na shtaka hata moja. Wakajaribu kupumba pumba maneno, walishindwa kwa sababu hawakuwa na jambo lolote. Hata siku ile alipokuwa anasulubiwa, yule askari aliyekuwa anasimamia akasema, nisikilize, hakika huyu hana kosa. Ampigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Unaweza usielewe, ngoja nikupe muktadha wake. Sikiliza, huyu jamaa alisimamia watu wengi kusulubiwa. Kusulubiwa ilikuwa ni hukumu ya kifo ya Kirumi. Kama leo tungesema ni kunyongwa. Kwa hiyo alishuhudia watu wengi ambao walihukumiwa kunyongwa, walitoa makufuru, walitukana serikali, kwa sababu mtu akishahukumiwa kuuawa, sasa utamhukumu nini zaidi hapo? Kwa hiyo walitoa makufuru, walitukana, wakaidharau serikali, wakawatukana Warumi. Lakini huyu tangu alipopelekwa ili litimie neno la nabii Isaya ya kwamba kama kondoo apelekwavyo malishoni, ndivyo mwana wa Adamu alinyamaza kimya. Kama kuna maneno machache aliyoyasema, alisema maneno ya baraka. Aliwaangalia watesi wake akawaambia, E Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Maisha yake yanathibitisha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Nisikilize, ishara na miujiza. Kila alipotembea watu walifunguliwa. Kila alipotembea mapepo yalipiga kelele. Kila alipotembea viziwi walisikia. Kila alipotembea viwete walitembea. Biblia inasema kila alipoenda alitenda mema. Ayayayayaya. Mathayo anaandika sura ile ya 9, anasema alipoangalia makutano aliwahurumia, aliwaona kama kondoo wasiona mchungaji. Nisikilize, usipokuwa na Yesu wewe ni kondoo usiye na mchungaji. Kondoo asiye na mchungaji, anything can happen anytime. Jambo lolote linaweza kutokea wakati wowote. Jioni ya leo utaondoka hapa na mchungaji wa maisha yako ambaye atachunga ndoa yako, ambaye atachunga ujana wako, ambaye atachunga ubinti wako. Piga kelele, sema yes. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Kufa kwake kunathibitisha hivyo, kwa sababu nisikilize, alipokuwa pale msalabani, maadui zake walifikiri ya kwamba wamemmaliza, lakini alikuwa anaongea nao mambo hawakuwahi kujua. Siku moja walimwendea wakamwambia, tuonyeshe ishara. Akawaambia, sitaonyesha ishara yote isipokuwa ile ya Yona ambayo aliingia kwenye tumbo la samaki na siku 3. Ni kama alikuwa anawaambia nitakufa, lakini nitafufuka siku ya 3. Akawa anawaambia ishara nyingine, libomoeni Ili hekalu na nitalijenga baada ya siku tatu. Hawakuelewa. Neno lingine akawaambia, mbegu ikiachwa kama ilivyo haizai chochote, lakini ikipandwa chini inakufa, inakufa na baadaye inazaa mamia kwa maelfu. Walipomsulubisha walifikiri ya kwamba wamemaliza, lakini kumbe akina Petro wakazaliwa, akina Paulo wakazaliwa, akina Kinyota wakazaliwa, akina Kaganga wakazaliwa. Wakati Yesu alipokuwa katika mwili alikuwa mahali pamoja kwa wakati mmoja. Jamani, amina watu wa Bwana. Wataalamu wanasema he was limited of time and space. Asingeweza kuwa Kijichi at the same time so akawa Kariakoo, lakini alipofufuka yuko kila mahali, yuko hapa, yuko Zanzibar, yuko Marekani, yuko Uarabuni. Am Tanzania, kama unanielewa piga kelele, sema yes. Haleluya, haleluya, watu wa Bwana. Kufufuka kwake kunathibitisha yeye ni mwana wa Mungu. Unajua kuna watu waliishi na tungetamani wasife. Nafikiri mmojawapo ni Mwalimu Nyerere. Watanzania tulimpenda, tulitamani asiende kwa ajili ya busara zake, kwa ajili ya hekima zake. Lakini nisikilize, akaugua, wakampeleka hospitali iliyo bora kuliko hospitali nyingi kule Uingereza. Kama kuna mwanadamu aliombewa na watu wa dini zote ni Mwalimu Nyerere. Wakristo wakaomba, Waislamu wakaomba, nisikilize, mpaka watambika mizimu wakaomba. Lakini siku moja tukaambiwa tunasikitika kutangaza kifo cha Mwalimu. Watanzania tulilia, tukaomboleza, lakini amezikwa na kaburi lake liko pale Butiama. Mtu mwingine ambaye alipendwa pendwa na watu nafikiri ni Magufuli. Inawezekana wewe ulikuwa na sababu, lakini mimi ni mmoja wapo. Nilimpenda, lakini sikio, mama yetu Mama Samia akitokwa na machozi akasema, tunasikitika mpendwa wetu hayupo. Tukalia, amezikwa na kaburi lake liko Chato, lakini huyu Yesu alikufa, amefufuka, yu hai, yu hai. Piga kelele, yu hai, yu hai leo. Nasema yu hai leo. Jamani, amina watu wa Bwana. Ningeweza kuendelea mpaka kesho kueleza kwa nini Yesu ni mwana wa Mungu, lakini naomba kwa leo niishie hapo. Ingawa alikuwa mwana wa Mungu, nisikilize, alijitambulisha sana kama mwana wa Adamu. Kwenye Kiingereza anasema the son of man. Why? Kwa nini alipenda kujitambulisha kama mwana wa Adamu? Tumesoma Luka 19:10, anasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mahali pengine anasema ndege wanaviota, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana hata pa kuweka kichwa chake. Kwenye Marko 10:45 anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa uhai wake iwe fidia ya wengi. Why? Kwa nini hakujitambulisha sana kama mwana wa Mungu? Tumesema mwanadamu akiwa na cheo anatamani atambulishwe na hicho cheo. Kuna wakati fulani nilikuwa na shemeji yangu alikuwa mjumbe wa nyumba kumi kule kijijini. Nikaenda na rafiki zangu nikamtambulisha, jamani, huyu ni shemeji yangu na nini. Baadaye nikaona ananivuta pembeni, anasema bwana shemeji, umesahau. Nimesahau nini? Mimi ni mjumbe bwana. Waambie wageni mimi ni mjumbe, wakitaka ardhi hapa kijijini, mashamba ndio mimi.
Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini kila alipotembea akajitambulisha kama mwana wa Adamu. Kwa nini? Kwanza, hiyo ndiyo ilikuwa mission statement yake, lilikuwa ndio tamko la kusudi la kuja kwake. Kwa nini aliacha utukufu wote akaja duniani? Mtume Paulo anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Yesu Kristo, kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Nia gani? Anasema ambaye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni jambo la kushikamana nalo. Paulo anaendelea anasema akawacha utukufu, akashuka, akanyenyekea na hata mauti. Na ndio maana kwa sababu alinyenyekea hata mauti kwa ajili yako na kwa ajili yangu, Mungu akamheshimu mno, amempa jina lipitalo majina yote. Hakuna anayenielewa, piga kelele, sema haleluya. Kwa hiyo Yesu, jambo la kwanza anaposema yeye ni mwana wa Adam, alikuwa anasema kwa nini nimekuja. Jambo la pili lilikuwa ni tangazo la kwamba amekuja kumwakilisha mwanadamu. Nisikilize, mwakilishi ni mtu gani? Mwakilishi ni mtu ambaye anafanya jambo kwa niaba ya watu wengine. Mwakilishi wako akishinda na wewe umeshinda. Mwakilishi wako akishindwa na wewe umeshindwa. Yaani timu ya taifa ikibeba bendera ya taifa na wimbo wa taifa ukapigwa, tunacheza na Uganda, ikafungwa magoli mawili, magazeti yanaandika kesho yake, Watanzania wapigwa mabao mawili na wewe umepigwa. Utake usitake, umepigwa. Why? Kwa sababu wale vijana walicheza kama wawakilishi. Labda ngoja nirudi kwenye Biblia, unaweza ukaelewa vizuri zaidi. Siku moja Wafilisti wakaja wakavamia Israeli, lakini kabla hawajapigana wakaleta wazo, wakasema tupigane vita ya uwakilishi, atoke mmoja kwenu na sisi atoke mmoja, tusimwage damu nyingi. Yule atakayeshinda maana yake wengine wameshinda. Ndiyo maana ya mwakilishi. Unaelewa kwa nini Wafilisti walitoa hilo wazo? Kwa sababu walikuwa na lijitu linaitwa Goliati. Goliati lilikuwa ni jamaa la miraba minane, lilikuwa limepanda juu. Liliposimama, Wayahudi wote wakaweka kichwa chini. Nisikilize, mimi ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani tukiwa vijana, ukitaka mimi nipigane, chola mstari, halafu sema kama wewe kweli mwanaume vuka. Mimi nakwambia napigana kabla sijaokoka. Sasa hivi nakwambia Mungu atakushughulikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisikia mwanaume anaambiwa kama kweli ninyi ni wanaume atokee mmoja, wamenyamaza kimya. Kuna mwanaume Israeli atoke? Hakuna aliyetoka. Mpaka kijana mmoja mchunga kondoo Daudi alipokuja akasikiliza, akasema sina mafuta, sina keki, sina maji ya upako, ninalo jina. Piga kelele, sema yes. Kasome vizuri, alimwambiaje Goliati? Wewe unanijia na fumo, unanijia na mikuki, unanijia na silaha, mimi ninalo jina la Bwana wa majeshi. Guys, there is power in the name of Jesus. Nguvu haiko kwenye hivyo vitu ndugu yangu, nguvu iko katika jina la Yesu. Leo badala ya kuondoka na mafuta, ondoka na Yesu. Ondoka na Yesu. Ujanja ni kuondoka na hospitali. Jamani, amina watu wa Bwana. Ujanja ni kuondoka na daktari. Ujanja ni kuondoka na miujiza, maana ukiondoka naye, Biblia inasema wale waaminio Miujiza itaambatana nao. My English Bible says miracles shall follow them. Itawafuata. Badala ya kutangatanga kutafuta miujiza, ukiondoka na Yesu kila unapotembea muujiza unakwenda na wewe. Hakuna anayenielewa. Watanzania tuelewane jamani. Amina, watu wa Bwana. Kama kuna mtu mmoja ananielewa sema amina. Wasafisha nyota wako wengi, lakini ukimpokea Yesu nyota yako inasafishwa forever. Forever. Waganga wa kienyeji wa kusafisha nyota wako wengi, na siku hizi wanatokea mpaka makanisani wanasafisha nyota. Mimi nimekuja kukuambia ya kwamba nyota yako iko salama ukikaa ndani ya Yesu. Piga kelele, sema haleluya, sema haleluya. Mwambie jirani yako unamwelewa mhubiri kweli. Kwa nini Yesu anasema mwana wa Adamu? Please remove this. Ni kama anawaambia hivi, ilikuwa ni tangazo moja kwa shetani. Kwa sababu Adamu ana umuhimu mkubwa sana kwenye theolojia. Naomba unisikilize. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alikuwa mwakilishi wa kizazi cha wanadamu. Kwa sababu alikuwa mwakilishi, Adamu angefanya vizuri, sisi wote tungefanya vizuri. Kwa bahati mbaya sana, Adamu akashindwa raundi ya kwanza, akapigwa vibaya. Soma Biblia yako vizuri. Warumi sura ya 5 inasema kwa sababu ya dhambi ya Adamu, dhambi hiyo imewaingia wanadamu wote, hata ambao hawakufanya dhambi kama ya Adamu wakawa watenda dhambi. Asili ya dhambi ikamwingia mwanadamu. Kwa hiyo unaona, mwanadamu sio kwamba anatenda dhambi kwa sababu anataka kutenda dhambi, anatenda dhambi kwa sababu asili yake ni dhambi. Hakuna mwanadamu anafundishwaga. Wazazi watajitahidi, wanawaambia watoto, tafadhali usivute bangi, tafadhali usile madawa ya kulevya, tafadhali usiseme uongo, tafadhali usiwe kahaba. Lakini wakiwa wadogo ni kama wanakuelewa, hawakuelewi. Ile dhambi haijakuwa ndani yao. Wanavyoendelea kukua, ghafla wanasikia sheria iliyo ndani yao inapishana na sheria yako. Umewaambia wasizini, lakini ndani wanasikia mgogoro. Unawaambia wasiibe, ndani wanasikia ushawishi. Ndio maana Paulo kwenye Warumi 8 anasema sasa basi hakuna hukumu juu yao wale walio katika Kristo Yesu. Why? Kwa sababu ziko sheria mbili. Anasema sheria ya uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya mauti na dhambi. Kama usiponielewa basi nanawa mikono yangu. Falsafa yangu ya Injili ni kufundisha, kwa sababu Mathayo 9 inasema naye Yesu alikwenda katika miji na vijiji akifundisha na kuhubiri. Alitaka watu waelewe, wakipokea wajue wamepokea nini, wakikataa wajue wamekataa nini. Paulo anapozungumzia juu ya sheria, sheria ni force. Ndio maana zipo sheria nyingi, mojawapo ni sheria ya mvutano. Wale waliosoma physics wanafahamu, inaitwa gravitational force. In fact inapimwa kwa Newton. Newton is a force. Maana yake ukitupa kitu juu, kitake kisitake, kitaanguka. Ukipanda kwenye mnara ukajiachia, huwezi kufika katikati ukasema ya kwamba ninafanya makosa, ngoja nirudi tena. Imeenda hiyo. Usije ukaangalia sinema unaonaga watu wanaanguka halafu wanarudi. Ni sinema, ni kompyuta, watu wanacheza na visuals.
Ukijiachia kwenye mnara umejiachia. Huwezi kutenda dhambi ukawa salama, kwa sababu sheria ya dhambi imekuwa connected na mauti. Ndicho anachosema Paulo, sheria ya dhambi imekuwa connected na mauti. Huwezi kutenda dhambi ukawa salama. Tunakuona uko hai, lakini kiroho umekufa, umetengwa mbali na Mungu. Haijalishi una dini au huna dini, kama hujampokea Yesu, dhambi lazima inakuburuza. Kwa sababu ni nini? Ni force. Na sheria huwa inatanguliwa na sheria. Watanzania tunaendesha magari kushoto, tukichoka wabunge wanakwenda bungeni wanapeleka mswada. Mswada ule unabadilisha ya kwamba kuanzia sasa tutaendesha upande wa kulia. Rais anatia muhuri kuanzia hapa panda malori. Ashukuriwe Bwana, tumeendelea endelea kidogo jamani. Sidhani tulipanda malori. Sasa siku moja nikapata lift ya lori imebeba bia. Sasa jamaa akatuhesabia zile kreti na chupa, akasema mnaona kreti hii na chupa sawa sawa hii haya. Tukamwambia hamna tatizo, tuko nyuma huko. Tukaangaliana, tulikuwa na chupa za maji. Tukanywa bia wanaume. Alafu zile chupa tukajaza maji, tukafunika pale. Sasa hakutuangalia tu. Wakati tunashuka tunajaribu kujikaza. Unajua mtu akilewa anajaribu kujikaza, kumbe ndiye anaonekana. Unaona anatoa macho hivi alafu anajaribu. Yaani yeye akili yake anajikaza. Unamwona anajikaza, kumbe ndiye anaonekana amekunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga kelele wewe. Tukashuka tukajikaza hapo tukaondoka. Atajua mwenyewe huko mbele alikwenda. Lakini leo hii hata unipandishe kwenye lori, kwa sababu sheria ya dhambi na mauti haifanyi kazi tena. Piga kelele, sema yes. Yes. Yesu aliposema mwana wa Adamu, mmoja alitoa tangazo kwa shetani. Ni kama alikuwa anamwambia, ni kweli kwenye mchezo wa kwanza ulitushinda, lakini michezo inachezwa nyumbani na ugenini. Nimekuja kumwakilisha mwanadamu. Yohana alipoongea hawakuelewa, akasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ni kama alikuwa anawaambia huyu jamaa anayekuja ni Mungu, maana pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Mungu akasajili timu ya pili. Na ndio maana nisikilize, shetani alielewa haraka sana, akamwingia Herode. Wewe fikiria, Herode anaua watoto kuanzia miaka 0 mpaka 2, eti kuna mfalme amezaliwa. Mtoto wa miaka 2 anakupinduaje? Yaani sio Herode, ni shetani alimwingia, alimwambia kuna dogo amezaliwa hapa, ni hatari. Lakini Mungu akamwepusha, akaenda Misri. Shetani hakuishia hapo, akawaingia Mafarisayo na Masadukayo, wakamchukia sana Yesu Kristo. Mtu anayehubiri mema, mtu anayeponya magonjwa, mtu ambaye wafu wanafufuliwa, mtu ambaye viwete wanatembea, unamchukiaje? Ni kwa sababu shetani alikuwa ameingia ndani yao, wakamchukia. Finally ikawa siku ile ya Ijumaa, wakakasirika, wakamkamata, wakampiga mijeledi, wakamtemea mate, wakamdhihaki. Mwana wa Adamu kuanzia saa 6 mpaka saa 9 amening'inizwa msalabani. Unaweza ukaona jasho linatiririka, amepigwa mkuki ubavuni, taji Ya mimba iko kichwani, amedharauliwa ili litimie neno la nabii Isaya ya kwamba walimdhania amepigwa, lakini kwa kupigwa kwake watu wamepona, watu wamefunguliwa, watu wameokoka. Yesu aliposema mwana wa Adamu, alikuwa anamwambia mwanadamu, usiwe na sababu tena ya kuogopa. Huna sababu tena ya kuogopa dhambi, kwa sababu nimekuja. Nisikilize ninapomaliza maneno yale mawili. Akasemaje? Mwana wa Adamu alikuja kutafuta. Nisikilize, kutafuta. Tunapohubiri mwana wa Adamu anatafuta. Mimi sina mbingu, lakini nimekuja kama mwakilishi wa yeye mwenye mbingu, ya kwamba ukimwamini huyo alipo yeye na wewe utakuwepo. Nimekuja hapa, sina uwezo wa kukusamehe dhambi, lakini ninaye rafiki yangu ambaye alinisamehe mimi. Nimekuja kama shahidi kukwambia what happened to me, it can happen to you. Nimekuja kukwambia nilikuwa kwenye gereza kama wewe. Nimekuja kukwambia nilikuwa mtu mbaya kuliko wewe, lakini siku moja nikaiamini Injili, Yesu akanisamehe. If he did that to me, he can do to you. Kama amefanya hivi kwangu, anaweza akafanya hivyo kwako. Sikuja kukuhukumu, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema sikuja kumhukumu mwanadamu, ila nimekuja awe na uzima, kisha awe nao tele. Ukisikia injili ina hukumu, sio injili hiyo. Hukumu inakuonyesha tatizo na inakuonyesha solution. Tutakwambia dhambi ni mbaya, lakini lipo kimbilio. Yesu anasema amekuja kutafuta. Anatumia neno la Kiingereza seek, likiwa lina maana kutafuta kitu muhimu ambacho lazima kipatikane. Yaani ni kama umepata scholarship halafu unajaribu kwenda Marekani, kesho unagundua passport huna. Utaitafuta ipatikane lazima, kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana. Ndio maana tunatumia mamilioni ya fedha. Hatukuja hapa kuchuma fedha, tumewekeza fedha ili tuihubiri Injili. Piga kelele, sema haleluya. Haijalishi utaokoka mtu mmoja, hatuna hasara, kwa sababu nafsi ya mwanadamu ina thamani sana. Mwana wa Adamu, moja, alikuja kutafuta; mbili, alikuja kuokoa. Ungesoma kwenye verse la Kiingereza ungekutana na neno rescue. The Son of Man has come to seek and save or rescue kile kilichopotea. Ni neno la kivita linaloonyesha ya kwamba mwanadamu ametekwa nyara. Unapowaona watu wako kwa waganga, sio kwamba wanapenda, ni kwa sababu they are hostage, wametekwa, hana la kufanya. Yaani ameenda hospitali, daktari amemwambia hatuoni tatizo, lakini anaumwa halali usiku, ndio maana unamkuta yuko kwa mganga. Lakini leo hii tuko hapa kukwambia mganga wa kweli, daktari wa kweli ni Yesu, ni Yesu. Kwa sababu nisikilize, anajua chanzo cha tatizo. Ukienda hospitali, daktari mzuri anapima kujua tatizo ni nini, kwa nini unaumwa kichwa, kwa nini unasikia maumivu. Daktari mbaya atakupa Panadol, utasikia uko sawasawa, lakini kesho unaumwa. Yesu anajua chimbuko la dhambi ni nini, anajua chimbuko la ugonjwa wako ni nini, anajua ndoa yako inayumba ni nini. Ni kwa sababu shetani amekuchukua kama hostage, ni mtumwa. Yesu anasema mahali fulani, atendaye dhambi ni mtumwa. Usifikiri watu wanataka. Nimeongea na watu wengi sana. Ninajua rafiki yangu mmoja ni mtu mkubwa tu, sitaki nitaje, akaniambia, Kaganga, nimekunywa pombe mpaka najisikia vibaya, najaribu kutoka, anasema siwezi, familia yangu inasambaratika. Akasema watoto wangu wameshindwa kwenda shule, si kwa sababu sina pesa, nikipata mshahara ninajikuta ninaelekea huko ninakoelekea. Akaniambia, niambie utanisaidiaje? Nikamwambia liko jibu, ukimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha, moja, anakusamehe dhambi zako; mbili, anakupa nguvu ya kushinda dhambi. Simama kwa miguu yako mahali ulipo.
Watu wa Mungu, kesho naomba tuanze mapema please, kwa sababu nimeona watu wanaondoka na wana reason ya kuondoka. Muda umefanya nini? Umeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kesho watu wa ratiba pangeni, hakikisheni kasorobo nasimama ili nipate muda wa kutosha kuwahudumia watu.